Hadithi ya hakimu mwenye busara inaendelea. Asubuhi siku ya pili, mwenye shamba akafika mahakamani mapema na watoto watatu. Hakimu alipofika akaamuru watu wote waende ukingoni mwa ziwa lililokuwa karibu. Alipofika pale akamuuliza mwenye shamba, "Je, umewaleta watoto watatu?" "Ndiyo bwana," akajibu mwenye shamba. Hakimu akawaambia wale watoto walioletwa wabebane kama wale walioshtakiwa, halafu wasimame juu ya maji. Watoto wakabebana kama walivyoamriwa, lakini hawakuweza kusimama juu ya maji. Basi hakimu akawauliza waliokuwako, "Je, mmeona jinsi watoto walivyoshindwa kusimama juu ya maji?" "Ndiyo," wote wakajibu pamoja. Hakimu akawaambia warudi mahakamani kusikiliza uamuzi wake. Hali ameketi kitini pake, hakimu alimwambia mwenye shamba ya kuwa washtakiwa hawana lawama, kwa maana kama si ardhi kumzuia mtoto wa darasa la tatu, yule wa darasa la kwanza hangeafikia yale maembe. Kwa hivyo ardhi ndiyo iliyo na hatia. Je, unafikiri kuwa hakimu huyu ana busara kwa kulaumu ardhi? Hadithi yangu fupi imeishia hapo. Tuonane katika hadithi zingine fupi.